E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Kajala Masanja na Paula. Kajala Masanja na Paula, moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Kajala pamoja na Paula. Sasa wamechafua hali ya hewa bwana. Mange Kimambi kama kawaida yake na uchafuzi wa hali ya hewa basi Kajala Masanja pamoja na Paula wamechafua pia hali ya hewa. Mange Kimambi anadai reality show yao inawatesa balaa. Kwa sababu tunafahamu Kajala pamoja na Paula wana ile reality show yao ambayo inaitwa Behind the Grammy. Sasa Mange Kimambi anakuambia kwamba inawatesa balaa ile reality show, hawapumui. Reality show imewabana kweli kweli, mambo yao hayaendi. Yani vitu vimekwama kwa sababu ya reality show. Yakaja akasema itawatesa tu. Kwanza filamu yao mimi hata sijawahi elewa, huwa naona wanapiga stori za nyumbani kwao tu, sijui ni masikio yangu mabovu ama itakuwa ni nini. Yakaja akasema uzuri unafuatilia kwa sababu kwamba sasa si ndo maana ya hiyo reality show, yani unazungumzia maisha yao, wanazungumzia maisha yao walipotoka hadi kuwa hapo, mikasa waliopitia na vitu kama hivyo. Yakaja akasema mtateseka nyie msiokuwa na kazi, kwa sababu kwamba sifuatilii. Anasema ni hivi vipande vya Insta tu anavyokutana navyo, binafsi sielewi, naona simulizi za nyumbani kwao tu, ni vyenye na wewe kwamba ni vyema na wewe kama umeelewa. Yakaja akasema kwamba hujui maana ya reality show wewe, ndio maana uelewi. Reality show ni kuzungumzia maisha yako tu. Yakaja akasema pia kwamba Omari, I'm so disappointed on you, lazima iwatesa ise. Yakaja akasema Rajabu, I love you. Yakaja akasema dada, ila makosa ya producer, si angemwambia English sahihi jamani. Yakaja akasema sio Omari, kasema Omari, jamani. Yakaja akasema sasa si angesema tu Omari, kitendo ulichonifanyia leo sijapenda, Kiswahili kabisa, yani tena unakiongea vizuri kwa mapozi. Sasa disappointed on you kweli jamani. Yakaja akasema angesema Omari leo ulichokifanya sijapenda. Anasema badala ya Omari, I'm so disappointed on you. Yakaja akasema kwamba hapo tu waliniacha hoi na nikaacha kabisa kuitazama hadi leo. Akasema kwamba Omari mwenyewe, kwamba Omari yenyewe inatajwa Omari. Anasema disappointed on you. Yakaja akasema kwamba si wangeongea Kiswahili wewe Omari, sijapenda ulichokifanya leo. Yakaja akasema kwamba ilitakiwa aseme kwamba alitakiwa aseme vipi, mimi kwa kuwa sijui, mimi naona ni sawa tu. Yakaja akasema ingelikuwa igizo limeanza kuwa gumu. Anasema kwamba kozi hamna reality show yoyote pale. Yakaja akasema kwamba maadui wote wamesha waongelea. Yakaja akasema kwa hiyo sasa hivi hakuna kilichobakia. Kwa sababu kwamba dada wangu unaongea ukweli sana kama upo moyoni mwangu yani. Huyu akaja akasema kwamba kifuatacho ni pesa wameshakula. Kwamba kifuatacho sijui ni nini na pesa wameshakula. Kwa sababu eti wanadai kwamba walengwa wote wameshawazungumzia. Rayvanny kashaongelewa, Harmonize kashaongelewa, Omari kashaongelewa. Sasa hivi sijui wanasema kitafata nini. Hawana content na pesa wameshakula. Kwa sababu kwamba wamedangia wapi tena mama na mtoto bila hao Tanzania kama ampati hela, sababu wana nyota kali sana. Yakaja akasema kwa nyota ipi walionayo? Kwa sababu kwamba wana nyota, ndugu yangu, niambie watu gani wanaoenda mjini bila hao? Kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba ukapimwa akili wewe unateseka sijui ukiwa wapi. Kwa sababu kwamba dada, hebu jifunza kuandika kwamba anasema kwamba na hao ndo nini sasa. Yakaja akasema kwamba nifunze mimi mwenzako hata somo la kwanza sijafika. Yakaja akasema anasemaje? Anasema hata ukimchukua Manunu wa Wema Sepetu na hao bado Manunu atawazidi nyota. Yakaja akasema kwamba I knew it. Anasema kwamba won't take time. Reality show yenyewe ya kishamba hakuna anayeiangalia. Yakaja akasema kwamba sema uangalie, kwa nini umesemea watu wengine? Yakaja akasema nasemaga huko kwa Kimambi tu. Anasema kwamba the majority Of the comments ambayo mimi nasoma wanaelewa kabisa kwamba reality show ni fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kimambi, ongea neno basi kuhusu threads. Mwingine akaja akasema yani sijapenda mtu kifurushi changu cha app kinaisha tarehe 8. Okay. Kwa sababu kwamba Zamaradi na hii TV yake kaingia chaka. Huyu akaja akasema kabisa yani vipindi vya kiboya tu na miziki ya uchi muda wote. Kwa sababu kwamba vipi yule kipindi cha taarabu anavyocheza kama mwendo wa sijui bwana gani. Kwa sababu kwamba anasemaje, alichokikosea kikubwa ni kuungana na hao watu, alafu anawatetea eti you are star baby, anasema star. Akaja akasema yani ana vipindi hata havieleweki. Anasema kila ukiingia muziki tu bora alishi hata mahojiano ya zamani, bora arusha hata mahojiano ya zamani. Akaja akasema reality show ni moja tu duniani, kwamba keeping up with the Kardashian. Basi huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwani hawa ni wanani jamani? Huyu akaja akasema kulikoni tena, anasema kwamba kina Kim Kardashian imekula kwao. Huyu akaja akasema fake reality show, anasema kwamba wao wanaona wako sawa, kwa sababu kwamba tangia siku seme Lulu ameenda kupunguza tumbo na ikawa kweli sikupigi dada. Huyu akaja akasema bila hata kusoma kwa app inaonyesha kabisa dhahiri, yani vipindi ni dakika 18 kimeisha, havieleweki. Mara waoneshe kwamba blandi za Mario kweli jamani, okay. Huyu akaja akasema kwamba mimi ninavyoona sielewi, sijaangalia tena. Mimi nilivyoona sielewi, sijaangalia tena, niliangalia marudio ya Alhamisi tu. Nilipoona sielewi, siangalii. Anasema kwamba nikawa naangalia Kombolela. Mie saa 3 Jumatano naangalia Asia. Mie sitaki kabisa kudanganywa. Mimi hakuna uhalisia wowote nilioona zaidi ya maigizo tu. Okay.